Sasa baada ya jana kuwepo kwa maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni na maneno mengi haya ambayo tunajua kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram na Twitter, ilikuwa na mijadala mikubwa sana ambayo watu wengi walikuwa wanajadiliana, na sasa ilikuwa inahusiana na issue ya mchezaji ambaye ni Fiston Kalala Mayele, mchezaji huyu ambaye kwa hivi sasa tunajua anatumikia klabu ya Pyramid ambayo ni klabu ambayo iliweza kumsajili mchezaji huyu kwenda kuitumikia klabu hiyo, na bado akiwa Pyramid anafanya vizuri, na tunajua historia ambayo Fiston Kalala Mayele ameweza kuifanya ndani ya klabu ya Yanga, na ni historia kubwa sana ambayo kama Yanga pia walistahili kuendelea kumkumbuka na bado wanamkumbuka. Imaanishi kwamba Yanga mpaka sasa wamemkumbuka, lakini kutokana na mambo ambayo yanaendelea mtandaoni, inawezekana ni kutokana na baadhi tu ya vitu ambavyo vinatokea sintofahamu tu ndani ya jamii zetu, kwa sababu hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho kinasababisha. Sasa tunakumbuka siku ya jana kuna vitu vingi sana ambavyo Fiston Kalala Mayele aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na baadhi ya watu wakawa wanajibu na wengine. Sasa mchezaji wa zamani wa klabu hiyo, wa klabu ya Yanga, Mrisho Alpha Ngasa, na yeye ameweza kuingilia ili sakata na kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, akasema kwamba Fiston Kalala Mayele asipende kulalamika sana, na yeye mchezaji ni mdogo kuliko klabu, klabu ni kubwa kuliko Fiston Kalala Mayele, na tunajua Ngasa ni legend wa klabu ya Yanga kwa hivi sasa, miongoni mwa watu pia hata kwa taifa ndiye mchezaji ambaye anaongoza kufunga magoli mengi. Kwa hiyo huwezi kukosa kutaja jina lake ndani ya mpira wa Tanzania, na kwa ndani ya Yanga huwezi kukosa kutaja kwa sababu yeye alikuwa na mapenzi makubwa. Akasema kwamba ingekuwa ni majini ambayo angetupiwa yeye, make Faisal tayari angekuwa ameshampata, kwa sababu Faisal tayari yeye yupo ndani ya Tanzania, lakini na Faisal bado anafanya vizuri. Kwa nini watu wamtupie majini Fiston Kalala Mayele? Kwa hiyo Mrisho Ngasa amekuwa kama vile amemwijia juu mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele, na kutokana tu na hicho kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, inaonekana kama vile upande wa Yanga wajalizika kwamba wanaona kama vile wamewazalilisha sana Fiston Kalala Mayele. Kwa wao wameona wamechukizwa sana na hicho kitu. Kwa wao hatujui ni kitu gani ambacho kitaendelea, na tatizo hatujajua chanzo ni nini. Viongozi wa klabu ya Yanga ndani ni wakina nani ambao bado hawajatajwa, hata Fiston Mayele hajataja ni watu gani ambao labda wanamchanganya, wanamsumbua kichwa. Lakini Ngasa yeye kupitia ukurasa wake akasema pia kwamba kuna muda unaweza ukaenda klabu ndogo ambako unaona hakuna mashabiki wengi, kuna namna unaweza ukateseka kufanya vizuri. Hata yeye pia nimeshawahi kumkuta. Kwa hiyo kikubwa tu yeye huko aliko Pyramid anatakiwa ajipambanie mwenyewe aweze kufanya vizuri na afunge. Kwa mfuatiliaji wa Home Sport, sisi tunakukumbusha tu endelea kutufuatilia sisi The Home of Sport ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo punde tu tutakapokuwa tumezichapisha kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Sisi The Home of Sport tunasema hii ni nyumba ya michezo, hakuna sehemu nyingine ambapo utapata habari za uhakika na ndani zaidi. Hapa hapa endelea kutufuatilia zaidi.